Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu nzuri ya YOSH Testimony TV, siku nzuri tena Mungu alitupa neema ya kuja kujifunza neno la Mungu sana. Lengo ya chaneli yetu hii ya kumfunua Yesu Kristo kwa kila mtu atakayesikiliza au kuangalia mahubiri yetu haya. Na ni siku nyingine tena Mungu atupa neema kuja kujifunza somo la kitabu cha Injili ya Yohana. Ni mwendelezo wa somo hili. Kilopita tujifunza Injili ya Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Leo tutaendelea mstari wa 11 mpaka wa 21. Amini amini nawaambia kwamba lile tulijualo tunalinena na lile tulionalo tunalishuhudia, wala shuhuda wetu hamukubali. Ikiwa tumewaambia mambo ya dunia wala msadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake asije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Somo lililopita tuliona na tulishia pale mstari wa 10 ambapo Nikodemo alimuuliza Yesu, mambo haya yanawezekanaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Mstari wa 10 Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu Israeli, mambo haya huyafahamu? 11 anaendelea kumwambia kwamba amini amini nakwambia kwamba lile tulijualo tunalinena na tulionalo tunalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Yesu anaanza kumwambia maneno haya kwamba wewe kweli ni mwalimu wa Israeli, inakuwaje hujui mambo haya? Lakini lile tunalolinena tunalijua, tunalolishuhudia kwetu ni lile tunalolikubali, lakini nyie hamtusadiki, hamkubali haya mambo haya. Nimeanza kuangalia kwa nini Yesu ametumia wingi akati kuwa yuko peke yake yeye na Nikodemo. Na maana Yesu pale alikuwa hasemi mambo yake mwenyewe, hajishuhudii peke yake, ashuhudii kuzaliwa mara ya pili kwamba ni yeye peke yake. Pale alikuwa anaongelea utatu pia Roho Mtakatifu, yeye Mungu pamoja na Roho Mtakatifu. Anazungumzia pale, ukituamini, ukikubali, hamsadiki ushuhuda wetu, hausadiki kwamba mimi mwana wa Mungu. Lakini kuna wengine wanasema pia pale alikuwa anazungumzia pia manabii wengine ambao walishatabiri ujio wa Yesu Kristo, walitabiri kuja kwa Masihi na walishasema haya mambo, na huyu Nikodemo alikuwa anajua kabisa hizo habari kwamba kuna manabii walishatabiri atakuja Masihi na yeye ndiye ataleta uzima milele, ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Na haya mambo Wayahudi walikuwa wanajua kabisa kuna kipindi ambapo ufalme utarejeshwa kwao na ufalme utakao kuja utakuwa ni ufalme mkubwa kuliko mwingine. Hivyo Nikodemo alivyomuuliza anawezaje kurithi ufalme wa mbinguni, Yesu alikuwa anaongelea mambo ya ufalme wa kiroho ambao ule Nikodemo alikuwa taarifa nao kabisa kwamba kuna kipindi ufalme utakuja, lakini ufalme utakao kuja utakuwa ni mkubwa ambao utakuwa hauna mwisho, sawa na kitabu cha Isaya. Lakini Nikodemo hakuweza kutambua haya maneno, hakuweza kuelewa. Ndipo sasa Yesu anamkumbusha kwambia, je, kwa nini hausadiki haya mambo? Kwa nini hausadiki huu ushuhuda ninaokuletea? Sasa mstari wa 12 akamwambia, ikiwa nimewaambia mambo ya dunia wala msadiki, mtasadiki vipi mambo ya mbinguni? Akaendelea mstari wa 13, wala hakuna mtu aliyepaa kwenda mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Yesu ikabidi aanze kujitambulisha kwamba yeye ndo mwana wa Adamu aliyeshuka, yeye ndo mwana wa Mungu, yeye ndo mwenye ufalme, yeye ndo mwenye uzima, yeye ndo mwenye kila kitu, na yeye ni mwana wa Mungu.
Mstari wa 14 akasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Yesu hapa anazidi kumwambia Nicodemus. Kumbuka somo la kwanza lilikuwepo ni kuzaliwa mara ya pili, na hili somo la pili nimelipa hivyo hivyo jina, kuzaliwa mara ya pili sehemu ya pili, ambapo Nikodemo alikuwa anataka kufahamu kurithi ufalme wa mbinguni, anataka kufahamu kuhusu uzima wa milele, lakini akaongezewa swali kuhusu kuzaliwa mara ya pili, na Yesu akamwambia, sasa sikiliza, mimi ndio mwana wa Adamu, mimi ndio mwana wa Mungu, mimi ndio ambaye nina kila kitu. Sasa kwa sababu hakuelewa hayo mambo, ikabidi arudi nyuma kumkumbusha habari za Musa ambazo anajua kabisa Nikodemo alikuwa mwalimu wa Torati, alikuwa na habari, anajua habari hizo, kwamba kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba jangwani ili kila mtu amwangalie ile nyoka asipotee, asife, wakati nyoka wengine wanaendelea kuwagonga huko chini, yoyote ambaye anamwangalia yule nyoka atakuwa na uzima wa milele, atakuwa na uzima hata kufa, atakuwa na uzima hata kufa na kwa sababu ya sumu za wale nyoka wengine. Hivyo Yesu anamkumbusha Nikodemo kumwambia vile vile kama Musa alivyomuinua nyoka jangwani, na mimi mwana wa Adamu niliyekuja, mwana Adamu, mwana aliyeumbwa na mwanadamu wa kawaida, lakini na kichwa tofauti, nimetoka mbinguni, nimeleta uzima milele. Yoyote atakayeniamini mimi atapokea uzima wa milele. Sasa akaongezea mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huku nyuma ameanza kujitambulisha kama mwana wa Adamu, alafu akaja kuonyesha kwamba mwana wa Adamu ameleta uzima wa milele. Alafu hajakaa sana kuja kumwambia kama vile Musa alivyoinua nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu atainuliwa juu, kila mwaminie asipotee. Chini yake ndo anakuja kumfunulia kwamba sikiliza, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu mwenyewe kwa mara ya kwanza anajitambulisha kwamba mimi ndimi mwana wa Adamu ambaye ndiye mwana wa Mungu. Hivyo kila anayeniamini mimi hatapotea. Kumbuka swali la msingi la Nikodemo, alikuwa anataka kuurithi ufalme wa Mungu, ufalme wa milele, ufalme wenye uzima. Hivyo mahali hapa Mungu Yesu anakuja kujitambulisha kwambia mimi ndio mwana wa Mungu. Kwa kama mwana wa Mungu, ufalme unaotaka kuurithi uko kwangu. Mamlaka yote nimepewa mimi, uzima wote nimepewa mimi, kibali chote nimepewa mimi. Kila atakayeniamini mimi atapata uzima wa milele. Kwa sababu nini? Kwa sababu Mungu anaupenda ulimwengu. Mungu anatupenda watu sote. Mungu anatupenda wanadamu. Mungu anakupenda Nikodemo. Hata wewe ukimwamini mimi utapata uzima wa milele. Ndio hapo sasa, kumbuka alimwambia lazima uzaliwe mara ya pili. Mwili huu hauna nafasi katika ufalme wa mbinguni. Ambaye kitaingia katika ufalme wa mbinguni ni roho yako. Sasa Yesu alipomwambia lazima uzaliwe mara ya pili, akamwambia kilichozaliwa kwa mwili mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa anachokuja kutambulisha tena hapo ile roho, anaongezea kitu kinaitwa uzima wa milele. Sasa ule uzima wa milele unatokana na kumwamini Yesu Kristo, kwamba yeye ni mwana wa Mungu, alikuja kwa ajili yetu kumwokoa mwanadamu ambaye alikuwa amepotea kwenye dhambi. Ndio maana mstari wa 17 anakuja kuendelea, kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe ili kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Anajua kabisa kwamba hakuna mwanadamu anaweza kustahimili dhambi na uharibifu na mambo yote mabaya ambayo yako duniani, lakini ulimwengu unaokolewa katika yeye. Hapo sasa nakuja kupata na kumwelewa zaidi nikisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 3:9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa Kutoka katika Mungu. Katika hilo mwana wa Mungu ni dhahiri na mwana wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyependa nduguye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndipo napo kuja kupata point hii kwamba wale waliozaliwa na Mungu huchukia dhambi, hawawezi kufanya dhambi kuwa tabia ya kuizoelea maishani mwao. Kwa sababu hii, mstari 17 nimesema, kwa maana Mungu hakutuma mwanawe ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sasa anachokifanya hapa Yesu anakuja kumtengeneza mtu ambaye anakuwa mbali na dhambi. Ndio maana mstari 18 anakuja kuendelea kusema, amwaminie yeye hahukumiwi, asema amini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwanaye wa pekee wa Mungu. Na hii ndio hukumu. Watu wengi wanapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yamekuwa maovu. Sasa mwanadamu, kama nilivyosema siku iliyopita, na asili ya dhambi, na mwanadamu alikwisha hukumiwa, alikwisha potea, lakini Mungu anamtuma mwana wake Yesu Kristo kwa ajili ya lengo la kumtoa mwanadamu katika dhambi, sio kumhukumu, lakini anakuja kumtoa na kumleta katika njia ya wokovu. Ndio maana Nikodemo anamwambia Bwana Yesu, unamaanisha nini kuzaa mara ya pili? Yesu anamwambia, Bwana wewe, tunakushuhudia maneno, wewe usadiki, basi elewa tu kwamba Mungu alipenda ulimwengu akatuma mwanawe ili kila mwamini asipotee. Na kwa sababu hiyo hakuja kuhukumu, lakini hakuja kuleta uzao mpya. Sasa kitabu cha Yohana wa kwanza 3:9 niliyosoma, kwa sababu uzao wake unakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutoka kwa Mungu. Anazaliwa mtu au kitu kipya ndani ya mtu, na hicho kitu kipya kinachozaliwa kinakuwa kina tayari ushindi wa dhambi, na kwa sababu kina tayari ushindi wa dhambi, kinapewa au anapewa jina jipya kuwa mwana wa Mungu, anapewa nafasi ya kurithi uzima wa milele. Ndio maana kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa nini? Kwa sababu haishi katika dhambi, haishi katika mazoea ya kupenda dhambi na tamaa na mambo ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema pointi ya kwanza, wale waliozaliwa na Mungu huchukia dhambi, hawawezi kufanya dhambi kuwa tabia ya kuizoea maishani mwao, kwa sababu wameshatolewa katika giza, wameshatolewa kwenye matope, wametoka kwenye utu wa kale ambao umejaa dhambi na mambo mabaya. Unazaliwa katika Yesu Kristo, unakuwa mwana wa Mungu, unakuwa mtoto wa Mungu. Ya kale yanapita, yanaanza kuwa mambo mapya ndani wako. Kitabu cha Korinto wa pili 5:17 Biblia inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama amekuwa mapya. Kinachotokea ni nini? Mtu akiwa ndani ya Kristo na kumfuata Yesu Kristo na kumwamini na kuanza maisha mapya ya wokovu na kuanza maisha mapya kuzaliwa mara ya pili, Yesu analeta uzima ambao huo uzima inasema kitabu cha Kristo wa ya pili 5:17, anafanyika kuwa kiumbe kipya, anatoa ya kale yote ya giza, analeta mapya. Ndio maana pia hapa chini tumesema, maana kila mtu atendaye mabaya huchukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasionekane. Anachotokea, bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru. Kinachotokea hapa, anakutoa katika ufalme wa giza, anakutoa kwenye matope, anakutoa kwenye giza nene, anakufanya kiumbe kipya na kuleta katika nuru. Waefeso 4:23 asema, na mfanywe wapya katika roho na nia yenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Inamaanisha nini? Amwaminie yeye hahukumiwi. Kwa nini hawezi kuhukumiwa? Amevaa vitu vipya, Amevaa utu upya, anaishi maisha mapya katika haki na utakatifu wa kweli. Haishi maisha ya dhambi, maisha ya vurugu, maisha ya ugomvi. Anakuwa kiumbe kipya. Na huo ndio upendo wa Mungu Baba tunaosema Yohana 3:16, kila mwamini asipotee, akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa sababu gani? Mwana wake wa pekee aliyomtoa ana uwezo wa kubadilisha, akakupa maisha mapya huko duniani hapa hapa, lakini ukaa kwenye maisha mapya, ambayo maisha mapya hayo anasema ni maisha ya utakatifu, maisha ya nuru, maisha ya ushuhuda mwema. Ndio pale pale ambapo sema kwamba hata ushuhuda wetu hamuamini, tunayoyasema hamyamini, hamyaelewi. Kwa nini hauyaelewi? Kwa sababu unakuwa wewe ni mtu wa giza, mtu wa dunia, hauelewi hata mambo ya nuruni, huelewi mambo ya kubadilishwa, huelewi mambo ya kufanywa wapya. Timotheo wa pili 2:12 Biblia inasema kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Timotheo anamaliza na conclude kwa maneno hayo kwamba tukimkana naye atatukana, tukistahimili na tutamiliki pamoja naye. Tutamiliki pamoja naye wapi? Ndio pale ambapo Nikodemo aliuliza, ninataka kuurithi ufalme wa mbinguni, nawezaje kuurithi ufalme wa mbinguni? Ni hilo tu, kustahimili, kumkubali, kumwamini, na utamiliki pamoja na yeye, utatawala pamoja naye, utaishi pamoja naye, utafurahi pamoja naye. Lakini kama utamkana na utakataa kumfuata Yesu, Biblia iko wazi, hakuja kuhukumu, lakini ulimwengu uokolewe katika yeye. Lakini hukumu ipo vile vile. Amesema nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru, maana matendo yao ni mabaya. Ina maana Yesu ametoa uchaguzi wa kufanya. Kila mtu ana nafasi ya kuchagua. Hiyo ndio pointi yangu ya pili. Kila mtu amepewa uhuru wa kuchagua giza au nuru, na ukichagua giza, na hii ndio hukumu. Kuna wengi wamependa giza kuliko nuru, matendo ni mabaya, ni maovu, hawataki kuja kwenye nuru, hawataki uzima wa milele. Ndio Timotheo anakuja kuambia hivi, tukimkana na yeye atatukana, tukimkaribia naye atatukaribia, atatukubali, atatufanya watoto wake. Na kama atatufanya watoto wake, na Mungu amesema hivi, kila mwaminie asipotee, maana jinsi Mungu alimtoa mwanawe pekee. Kama ukikubali mwanawe pekee wa Yesu Kristo, mwanawe pekee wa Mungu Yesu Kristo aingie ndani yako, akubadilishe, akufanye kiumbe kipya, nuru itaingia ndani mwako, uzima utaingia ndani mwako, amani itaingia ndani mwako. Hakuna adhabu ya mauti juu ya wale walio katika Kristo Yesu. Sheria ya adhabu ya mauti imetuweka mbali na sheria ya Roho wa uzima. Hivyo tutakuwa tunaishi katika neema, tutakuwa tunaishi katika kibali, tutakuwa tunaishi katika furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile ile nyoka wa shaba ameinuliwa juu, ni kukubali kuangalia tu utapona, lakini usipokubali utaangamia. Kwa hiyo Mungu ametoa uchaguzi. Mungu amekupa uchaguzi wa kukubali nuru, wa kumkubali wokovu, wa kukubali kuzaliwa mara ya pili, wa kukubali kuokoka au kukataa na kupuuzi na kupotea. Timotheo amemalizia kusema hivi, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Na kushauri ndugu yangu, kufanya maamuzi kama kitabu cha Efeso 4:23, ufanye wapya katika roho zenu, ufanye mpya katika nafsi yako, ukavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na katika utakatifu na katika kweli. Uamue leo kumfuata Yesu, uamue leo kuvaa utu upya, uamue leo kutembea na Yesu, uamue leo kuwa ndani ya Kristo, kama kitabu cha Wakorintho wa pili. Na sasa amekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yanapita, yanatoka, Mungu anafanya kitu kipya na unakuwa mtoto wa Kristo na uzima wa milele unaingia, nuru ya Yesu inatawala ndani yako. Mungu akubariki sana. Naomba nikuombee sala hii ya toba. Unaweza kufuatisha maneno hayo, sema asante Yesu kwa kunipenda. Siku ya leo nimesikia neno lako, niko tayari kufuata na kubadilika. Ingia ndani mwangu, unitengeneze, unibadilishe, tufanye mwanao, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.